Benki Kuu ya Kenya CBK imetangaza uzinduzi wa sarafu mpya za noti zilizosasishwa, sarafu ambayo ina vitu vipya ndani yake mahususi kwa ajili ya usalama. Katika tangazo lililochapishwa katika mitandao mbalimbali ya CBK, CBK ilitangaza kwamba noti hizo zitatolewa na zitakuwa zinatumika sambamba na zile za zamani ambazo hazina mabadiliko hayo. CBK imefanya mabadiliko manne kwa sarafu za noti ya shilingi 100, shilingi 200, shilingi 500 na noti za shilingi 1000. Mabadiliko ambayo ni machache na si rahisi kuonekana kwa wazi. Vitu vipya vitakavyo au vilivyotajwa ni pamoja na kutia saini mpya kwa gavana ambayo itakuwa ya bosi wa sasa wa CBK Kamau Thugge, pamoja na mjumbe wa bodi hiyo ambaye sasa atakuwa katibu mkuu katika Wizara ya Fedha Daktari Chris Kiptoo. Mabadiliko mengine yatakuwa mwaka wa kuchapishwa mwaka 2024 na utepe maalum wa usalama unaobadilika rangi kulingana na dhamani ya noti. Noti zilizoko kwenye mzunguko kwa sasa zilizinduliwa wakati wa sherehe ya siku ya Madaraka mwaka 2019 na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.